Thank you Lord, I worship you. Katika kitabu cha Yeremia pale 1 chapter 1 verse 4 to 10. Nataka kukuambia ya kwamba wewe ni mtu wa maana. Ni kweli umekuwa ukijidharau, umekuwa ukijichukia kutokana na udhaifu wako. Lakini imefika wakati ya kwamba ugundue yule aliye ndani mwako ni mkuu. Kwa hivyo Yesu Kristo anapokuwa ndani mwako na unakuwa na jina la Mungu na unamwamini, my friend, you are great. Wewe ni mtu mkuu sana. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba jina la Mungu, it is a strong throne, a strong tower. Whenever you shout the name of God, it doesn't matter the situation, it doesn't matter what you are passing through, it doesn't matter where you were born. But when you have God, you are great. You have everything. Maybe you were born in a family where there is a lot of witchcraft, people are not succeeding, there is a lot of curses, or people cursed you. But when you shout the name of God, my friend, the name of God, it is a strong tower. Whenever you shout it, whenever you speak about it, you become great, you become a lion. Sasa wakati kama huu, nataka kukuambia ya kwamba wewe ambao unanitazama, umekuwa ukijidharau, umekuwa ukiona ya kwamba you are nothing. I want to prove to you that you are something before God, when you have God, when you believe in God, when you believe in His only Son, who is Jesus Christ, and is inside you, my friend, you are great and you have everything. Now, katika kitabu cha Yeremia chapter 1 verse 4 to 10, we want to speak about the call of Jeremiah. Na Jeremiah aliitwa akiwa mdogo sana, ya kwamba watu wengi tumekosa kufikia baraka zetu because ya ile weakness ambayo tuko nayo, pasipo kujua ya kwamba tunapomwamini Mungu na tunapokuwa na Yesu ndani mwetu na tunapotembea na Mungu, ya kwamba haijalishi ni weakness gani uko nayo, but you will always conquer. Na Biblia inasema, nitaanzia verse 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakujua katika kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hili ni neno, ni sauti ya Mungu ambayo ilikuja kwa Yeremia, ya kwamba Yeremia alikuwa anajidharau akisema, mimi ni mtoto mdogo, lakini sauti ya Bwana nayo ndio imemkujia na inamwambia ya kwamba kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nilikujua, na nilikuwa nishakuteua kufanya ile kazi ambayo ninakutuma ukaweze kufanya. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba huyu jamaa alikuwa amekwisha kuandaliwa. Alikuwa amekwisha kuandaliwa. Maybe ninaongea na mtu ambaye umekuwa ukisikia sauti ya Mungu. Labda unasikia uko na kipawa cha uimbaji, unaogopa. Unasikia ya kwamba uko na kipawa ya evangelism, unaogopa. I want to tell you that wacha kuogopa, wacha kujidharau, ondoka. Biblia inasema tuondoke tuangaze. Ya kwamba mwangaza ambao uko ndani mwako utasababisha mtu kule nje akaweze kuokoka. Na inasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ya kwamba, na hii nataka niongee kwa wale watu ambao ya kwamba katika makanisa, katika mahali fulani tunang'ang'ania vyeo. Katika ufalme wa Mungu, ya kwamba hizi vitu huja tu. Huja, haung'ang'ani. Maybe you want to be a pastor. Wewe nyenyekea chini ya yule mtumishi ambao uko chini yake. Nyenyekea mbele za Mungu, nyenyekea mbele ya watu wengine.
Then kile kipawa ambacho kiko ndani mwako kitachipuka tu. Hakuna, hautang'ang'ana, hautapigana na watu. So I want to tell you that wewe ni mtu wa maana mbele za Mungu. Sikia vile ambavyo ilienda. 6 inasema, ndipo niliposema, E Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Alijidharau, alijidunisha, akaona ya kwamba kwa sababu yeye ni mtoto hawezi ongea mbele za watu. Na ndiposa nimekuambia ya kwamba ukiwa na Mungu ndani mwako, wewe ni mtu wa maana. Na labda ninaongea na mtu ambaye uko pale haujaokoka, tafadhali kata kauli. Tafadhali muamini Yesu Kristo awe kiongozi wa maisha yako. Amini ya kwamba alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Then kiri neno la Kristo, then jina lake, then utakuwa umekombolewa. Na the moment unapokea Kristo, uko na simba ndani mwako. Any place, hata mganga akikuona, wachawi wakikuona, ya kwamba they'll know, they'll realize ya kwamba huyu mtu sio wa kuchezewa. Kwa hivyo imefika wakati, mtu wa Mungu, ya kwamba tukate kauli. Na kuna watu wengi wameokoka lakini wanaogopa, na Mungu hawezi fanya kazi na mtu muoga. So I want you guys, let us decide. Sema liwe liwalo, nitamtumikia Mungu, nitatembea nikitangaza. Haijalishi ya kwamba watu wataniwekea attention. No, mimi huwa nasema hapa online, haijalishi nimeweka video ya kuhubiri watu wajaona. No, what I want is that one soul, two soul. Na hata kama hawataona, Mungu ataleta, wataona. Na hata kama hawataona, God knows nimefanya part yangu. So wewe ambao unatazama video hii, ni kipawa kipi ambacho uko nacho? Wengi mungekuwa wahubiri wakubwa sasa hivi, but tumejidunisha. Na kila ambacho kinanishangaza ya kwamba, jua ya kwamba kila mhubiri ametengewa watu ambao ya kwamba atawahubiria na kuwaleta kwa Mungu. Kwa hivyo the moment unaendelea kuogopa, inamaanisha ya kwamba unachelewesha. Kuna watu unawachelewesha kujua ukweli, kukuja katika ufalme wa Mungu. So guys, please. Na haijalishi ya kwamba mtu ni mdogo ama mkubwa. Kuna wengi wanasikia, oh, huyu kijana mdogo sijui hawezi nihubiria. Nani alisema ati lazima ati wazee ndio watahubiri? No. Wazee, vijana, wamama, any person. Wakati ambapo pazia ilipasuka pale kwenye hekalu, inamaanisha ya kwamba every person can go before God. Every person can serve God. Every person, so long as Mungu amempa kipawa. Na hakuna mtu ambaye hana kipawa. Ni sisi wanadamu hatutaki kuchochea kile kitu kilicho ndani mwetu. Now, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Kwa hivyo ukiwa mtumishi wa Mungu, hautasema tu mambo yako. Hapana, utasema yale maneno ambayo yametoka kwa Mungu. And if you are a Christian, you should allow to be controlled by the Holy Spirit. Maana ukienda peke yako utakosea, utajidanganya, utadanganya watu. Lakini tunapoongozwa na Roho wa Bwana, lile kanisa ambalo linaongozwa na Roho wa Bwana, unapata ya kwamba liko organized because Roho wa Bwana ni ako na utaratibu. Roho wa Bwana, kuna watu wengi wanaenda kimwili, wanaenda vile hao wamependa, but always we should be guided by the Holy Spirit. Na ndiposa Mungu anasema wewe ambao unanitazama ya kwamba usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Wewe ambao umekuwa ukiogopa, sijui maeneo fulani nikihubiri watu hawatanisikiza, watanipiga na mawe, watanifukuza. Mungu anasema usiogope, atakuwa pamoja na wewe. Wewe ambao umeogopa kufanya maendeleo, unasema utarogwa, sijui utakufa. Biblia inasema usiogope, maana Mungu mwenyewe, the Master, the King of Kings, The lion himself is going to be with you. Atakuwa pamoja na wewe. Na anaendelea kusema 9 inasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hapa mahali ndipo nataka nikaweze kusisitiza verse 10. Inasema, I'll repeat. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa. Na ndiposa nimekuambia nikianza ya kwamba wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ambao umeokoka, wewe ambao umemkiri Kristo, wewe ndio familia yenu inategemea, ili ya kwamba kupitia kwako Mungu akaweze kuinasua kutoka kwa vifungo za uganga, za ushirikina, za uchawi, za magonjwa, za stagnant financial breakthrough ikuje katika maisha yao. Ya kwamba unapogundua wewe ni nani, hautacheza. Unapogundua wewe ni nani, hautalala. Why? Because wakati ambapo umeokoka na umempokea Kristo, kuna watu wengi nyuma yako wanakutegemea ili ya kwamba wakaweze kufunguliwa. Na hata kama kando na familia yenu kuna watu wengine kule nje, inafaa utembee, inafaa utangaze neno lako, you use your resources, hata kama hautaenda mwenyewe. Kama uko na pesa, peana. Mtumishi wa Mungu labda anaenda wapi wapi, msupport, ili ya kwamba kupitia ile support ambayo unatoa, kuna watu mahali huyu mtumishi atafikia, na wakati wanapokombolewa, anapotuzwa mtumishi wa Mungu, hata na wewe tuzo lako liko pale. Na ndiposa inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa. Tumewekwa juu ya mataifa. So inamaanisha uchawi, uganga, laana, ushirikina haina nafasi, tumewekwa juu yao. Waganga tumewekwa juu yao. Haijalishi ya kwamba ni mganga aina gani, haijalishi ya kwamba hii kazi ya uchawi alianza lini, haijalishi ya kwamba ni yapi ambayo ameyafanya watu wanamuogopa. But when we have God, yeye ni mganga wa waganga, yeye ni mganga wa waganga, yeye ni mchawi wa wachawi. Hakuna mchawi ambaye anaweza mfikia. Angalia wakati ambapo Musa alikuwa katika Egypt, kule Misri, kuna mambo wale watu walikuwa wanafanya ushirikina, sijui kufanya nini, lakini naye Musa anapofanya yake inashinda zote. So it means that we have a great God. Na ni sisi ya kwamba tugundue kila ambacho kinanitia wasiwasi na huzuni is that ni kweli tumeokoka, tuko makanisani, lakini bado tunatetemeka. Tukisikia sijui uchawi tunatetemeka. It should not be that. Inafaa mchawi akikusikia anabadilika ama anatoroka. Now, na ya kwamba nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Leo, sio kesho ama kesho kutwa, today. Wewe ambao unatazama, you are now over all the kingdoms, all the whatever, the ushirikina, the what and what. You are great before God. Ili kung'oa na kubomoa ile nguvu za giza, mambo ya uchawi katika familia yenu, urogi, sijui watu wanaendeana. Wewe ndio uko hapo kung'oa. Wewe ndio uko hapo. Simama imara, ng'oa. Na utang'oa kupitia jina la Yesu. Kupitia ya kwamba unapo shout God, remember our family. God, no one should be worshipped in our family, in our religion, in our churches. People should not be misled. Na mambo itatendeka.
Kulingana na vile utadeclare. Remember, our mouth, the tongue iko na nguvu. Mtu wa Mungu, tongue iko na nguvu. Unaposema mimi si maskini, unaposema mimi ni tajiri, unaposema nitaenda mbali, sitakufa kwa ajali, nitaendelea, then umedeclare. Na maandiko inasema chochote tunakataa hapa duniani, hata kule juu mbinguni kimekataliwa. Ukifungua kitu hapa duniani, hata kule juu mbinguni kimefunguliwa. Now, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Make sure the moment unabomoa, the moment una uproot, make sure umepanda na umejenga. Familia yenu mambo ya uganga iko, ng'oa, jenga the kingdom of God. Tangaza, waambie sasa tunawacha huyu Mungu, tunaenda kuabudu Mungu fulani. Kile ambacho ninashangaa watu wanasema tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa. Kitu ya kwanza haujui unang'oa nini. Kitu ya pili haujui. Ukisha ng'oa haujengi kitu. Then unapata ya kwamba tumeng'oa nguvu za giza, hayo maroho yanaenda, yanakutana, yanakuja ikiwa maradufu, inatuangamiza. So guys, you are so important before God. Na tuamuke, tuangaze, tuamuke, tutangaze neno la Mungu. Katika nyumba ya Mungu kazi ni mingi, lakini watenda kazi ni wachache. I love you guys and I like you guys. Let us wake up. Natazama pale kitabu ambacho tumesoma Yeremia chapter 1 verse 4 to 10. Wewe ni wa maana mbele za Mungu. Shalom, shalom. Endelea.